Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia wazalendo.
Ah. Ngomba yango oyo mokonzi si torécupéré biloko awa correct déjà ebisaki bino yango sniper nde sniper elongoli bango masaswa
Merci beaucoup. Il n'y a pas de souci.
bana ozwa biso moko moko kende.
Gouda. Merci beaucoup, force spéciale. Eh. Bolobaki lobaki ebele. Yango oyo. Lobaki lobaki ebele. Merci. Kokoba mon lieutenant namoni yo ya tuko fulataka major. Eh, ya tuko tolata ngo mbala moko. Sniper. Gouda. Ils ont beaucoup parlé. Eh. Ils ont beaucoup parlé. Yango wana eloko ebare bango. Merci beaucoup. Eh, Maître Chiboul, mon commandant, merci na ndenge bapalangani nde. Fo bapalangana. Nde ceinture asuka. Wa commandant Molâtre. Ah, un contre ça Simba Zamura. Merci beaucoup. On est là, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Toza.
Tolakisaki bango, tolakisaki bango keno tozoya mpe bamoni yango
Ngamoko ye. Ah. Mama botanga na kombo Rifin.
bakoyoka.
Papa botanga na kombo Rifin na kombo nani lisusu. Merci beaucoup. Merci. Directement Uvira.
Ok, vas-y, vas-y.
On est là, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Vous voyez ceci? Et vous voyez cela encore? Merci beaucoup. Gouda. Tala vie topona, ya bangomba kaka. Ya bangomba kaka. Tomataka na biso kaka bangomba.
Oh, special.
Bango babuleni biso pe mibali te. Bakata bango te yo nyama toyobeta oti Bukavu wana. Zalaka wana tondima yo. Wow. Gouda. Merci. Ouh. Ouh. Matangomba. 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 Kotala nsima te. Gouda. Malembe malembe. Ozokoma. Ah. Uvira tomber. Voici tous les commandants snipers. Merci na lisu. Ngomba ngwa mabanga ngo yango oyo. Nabenda ngo bomona. Yango oyo. Ngomba mabanga yango oyo. Tala ye wana. Ye wana kuna. Bomoni ti. Oyo alongwaka te. Bonga nde mutusi bakata te.
Kutana ye.
Abatamaki na mabanga bimi ndenge nini? Ah. Tala maki ya mabanga. Ya blaka ngo nde fin du monde. Eh? Ah, yango oyo. Toyeti Uvira. Tokei.
Karibuni sana na asante kwa kuendelea kusikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 9 hivi saa za Afrika Kati, ikiwa inaelekea 10 majira ya Afrika ya Mashariki, na mimi ni baba la baba mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga ambaye niko kurushia haya matangazo. Karibuni sana katika yale ambayo tutakwenda kuyajadili kwa siku hii ya leo. Ni kwamba wasaliti wengine wameweza kukamatwa ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa nazungumzia koloneli mwingine tena amekamatwa, na yeye pia amehusika katika wale waliosababisha kuanguka kwa jiji la Uvira. Na pia na nini kutoka jijini Washington. Kikao kinatarajiwa kufanyika tarehe 22 ambako baraza la Marekani komite ambayo iko kwa ajili ya kufuatilia, je, kilichosainiwa Washington na kilichozungumzika kuhusiana na Rwanda kutoka DRC wamekwisha kuondoka ama bado hawajaondoka, na endapo bado hawajaondoka basi watakachokipata kitakuwa ni kitu tofauti kabisa. Na pia nitakuwa nafasi hii kuweza kusikiliza jumbe mbalimbali, ikiwemo pia ujumbe wa Justin Bitakwira Bionahai, na pia kuna message ya Andre ya Dunia nafikiri ya, na kuna message ya mtu mmoja ambaye anaitwa Asambwa Hussein, nafikiri mnamjua, mnamsikia msikia huyu bwana. Huyu bwana amekuwa akiwatukana Wakongomani zaidi sana, ndugu zetu Wabembe. Amekuwa akitukana Wabembe sana kuonyesha kwamba yeye ni ambassadeur de la paix, lakini kuna ujumbe ambao ameweza kujibiwa na Seke wa Ubwela. Kwa hiyo ndio ambayo nitapenda tuweze kusikiliza kile ambacho aliweza kumjibu moja kwa moja huyu bwana Asambwa Hussein kutokana na kauli zake mbovu ambazo yuko anazungumzia. Mimi nitamgusia tu kitu kimoja huyu bwana ndugu yetu ambaye amepotoka sasa hivi, sio ndugu yetu tena kwa sababu amekuwa upande wa adui. Aliwahi kugombea udepite, sawa, akakosa bila kura hata moja. Hakuna hata mmoja ambaye alimchagua. Ushaelewa? Na aligombea, alipigania hapa kwenye uchaguzi upande wa Union Sacrée. Uone ujinga ambao watu wako nao kichwani mwao. Aligombea mu Union Sacrée. Na Union Sacrée inaongozwa na nani? Na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Anakosa hata kura moja kupigiwa, ana exchange langage, anakuwa ngambo ya ba M23. Bo, ni natira ya Bakongole. Na ndo hili yenye mimi naweza kusisitizia hapa kusema kwamba wakati tutakuwa tunasamehea watu kama hawa wanafanya masakre, wanaua watu, kisha twende ku dialogue tuseme tusameane, ile amnesty, watu kuwa amnesty, kusamehewa, ile ndio iko na create hii maprobleme zote. Sababu mtu ambaye alisamehewa leo, kesho tena yule yule atarudia murebellion tu. Unaona? Kesho tena ataanza kutengeneza marebellion tu, kwa sababu ni kamchezo kenye Kongo watu walijitengenezea kama vile ka kitu fulani hivi, ili upate madaraka inabidi uingie murebellion, utasamehewa tu, hakuna shida. Lakini sasa tutaanza kuwafanya yote mwenye aliingia murebellion anarudia, bwana, ni kukamata tia pale ndani, sawa, na kumtoa kabisa. Ile ndio itafanya tuzidi kuheshimiana na nchi iweze kusonga mbele. Watu kama kina Sambo Hussein ni watu wa kupoteza kabisa Mkongo, wasionekanage hata Mkongo, hata Mwafrika, hata mdunia pia, kwa sababu hawana faida yoyote ile na dunia yetu. Na nafikiri hilo ndo ambalo tutagusia hapo, na nitakuwa na mambo mengine ambayo nitakazakazia humu kwa ndani. Ili kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. So like na follow page zetu na utakuwa kwanza kunapata haya matangazo kila wakati. Baraka1 TV inahitaji msaada wako kwa ajili tuweze kununua drone. Ndugu zangu, tafadhalini sana tunawaombeni. Msituchoke bana, msituchoke, tushirikiane. Kokote kwenye huko Masisi, huko Rutshuru, huko Baraka, huko Uvira, hapa, huko Fizi, huko Burundi, huko Tanzania, wapi bwana, tumia namba ambayo unaiona hapo kwa Baraka1 TV. Kidogo kidogo ambayo tunachangia changia itatuwezesha kidogo kidogo. Ambao wako Lubumbashi, ndugu zetu wa Goma na Bukavu wao kidogo wanabanwa, lakini Mungu atawasaidia pia na nyinyi mtakuwa mko huru, kwa sababu hali yenye iko naonekana sasa hivi kwa upande wa Nations Unies, kwa Etats-Unis pia ni hali mbaya sana, hali imebadilika. Yaani Rwanda muda wote utasikia tu mambo yanabadilika. Kwa hiyo Goma msubirie celebration, Bukavu msubirie celebration, muta celebrate moya ya ajabu. Kuna jamaa mmoja aliniuliza hivi, siku Goma M23 itatoka, eske watu Goma watalalaga? Siku Bukavu M23 itatoka, eske mtalalaga? Ndo mtaona sasa vraie manifestation yenye Goma batafanya na Bukavu watafanya M23 ikitoka. Ndo mtaona sasa, mseme ah, kumbe ile yenu yenye mlifanyaga ilikuwa inakuforce watu. Manifestation ya volonté ya population ya Goma na Bukavu, Minova, Nyabibwe, kule kote kwenye kuko M23, ya Rutshuru, Masisi, Kiwanja, kule kote mtaona gisi watu wana celebraka kutoka kwa M23. Hapana hii yenye mlifanya sema oh, marche ya kusoutenir no retrait ya M23. Hii Achana hivyo, ni vya uongo. Kwa hiyo tuchangie Baraka1 TV ili tuweze kununua drone, ni jambo la maana sana, na hafu kipindi hiki kweli ni kipindi cha sisi tunafaa tukue tuwe na drone. Na nitumie pia nafasi hii nishukuru, tayari tumekwisha kwanza kupokea michango tayari. Tayari kabisa, tayari tushaanza kupokea. Nashukuru kwa wote ambao wameanza kujitolea licha kwamba siwezi kuwataja, lakini najua kitaeleweka tu. Nimsalimie Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia ndugu yangu Kizabe Ayeba, pia ndugu yangu Dieudonné Butoto, bwana Ibiondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Mene, King Sele, na ndugu jamaa na marafiki wote, da Faiza, da Letesha, da Irene, da Asha, hao wote wako nasikia Baraka1 TV, na nafikiri ni jambo la heri sana kufanya ili swala kwa ajili ya kuweza kuipush Baraka1 TV. Na Kiss Kandeke pia na wengine jamaa na marafiki ambao wako Australia, ambao wako Canada, USA, sasa pamoja na East Africa. Tuanze na hili swala kwanza la usaliti. Kuna msaliti mwingine ambaye alikamatwa kuhusiana na kuangusha kwa jiji la Uvira. Yes, anaitwa Colonel Mugema. Colonel Mugema ambaye alikuwa ni SA mu kikundi cha 3302 Regima, ambaye pia aliweza kukamatwa na makosa ya kushirikiana na M23 na hivyo kuweza kuangusha jiji hili la Uvira. Hawa wote ni miongoni mwa wasaliti ambao watakwenda kukiona cha moto mbele ya mahakama ya kijeshi jijini Kinshasa. Na tutakamata hii hapa kabla tutasikiza mambo mbalimbali kutoka kwa André Dunia, tumsikie pia Justin Bitakwira, tutasikie pia mtu ambaye Sekio Auchubwa ambaye ameweza kumtupia makavu live bwana Asambwa Hussein ambaye ni muhuni, mtu mwenye akili ndogo duniani. Sijawahi kuona mbembe mwenye akili ndogo sasa Asambwa Hussein. Na bwana sema hivi: Le sous-comité Afrique de la Chambre des représentants des Nations Unies va examiner les accords de Washington RDC Rwanda, notamment le respect de Kigali et la reprise des violences à l'est du Congo. Kamiti ndogo ya inahusika na masuala ya Afrika ya wakilishi wa nchi ya Marekani itaweza kukaa chini ili kuweza kupitia yale makubaliano yaliyosainiwa kati ya Kongo na Rwanda kwa ajili ya kuangalia je, yanatekelezeka, yaliheshimika, na pia itakuwa pia kuangalia kama Kigali iliweza kuheshimu kile ambacho ilisaini. Des sanctions ou mesures correctives sont possibles si le Rwanda est reconnu en violation, un signal diplomatique fort pour la RDC. Kutapatikana adhabu kali, sheria kali kama itagundulika Rwanda haikuweza kuheshimu kile ambacho ilisaini. Kikao hicho kitafanyika maeneo ya 2172 Rayburn House Office Building ambayo iko Washington DC. Itakuwa ni tarehe 22 za Januari 2026. Majira itakuwa ni 14 ya Est ya Congo. Na itakuwa inarushwa live kupitia sous comité ya Afrika kupitia website yao ya huko nchini Marekani. Kwa hiyo kama utapenda kufuatilia ili swala unaweza ukalifuatilia vizuri. Kwa Kiingereza wanasema hivi, ngoja tuende kwa Kiingereza bwana, kwa sababu si ni ya Marekani. A Committee of Foreign Affairs Full Committee Hearing Notes, US House of Representatives, Washington DC. Inasema hivi: To members of Committee on Foreign Affairs, you are respectfully requested to attend an open hearing of the Committee on Foreign Affairs to be held by the Subcommittee on Africa at 2 p.m. in room 2172 of the Rayburn House Officer Building. The hearing is available by live webcast on the committee website at inaenda hapo hsb foreignaffairs.house.gov. Huku ndo kutaenda kusikilizika hicho kikao ambacho kitafanyika na committee ya USA. So hiyo ni moja. Mbili nyingine, Ni hivi, inasema kwamba serikali ya Marekani inaitaka nchi ya Rwanda kuweza kuondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sababu imeleweka. Kumbuka Donald Trump alisema tena hivi, aliandikia kwanza watu wa Umoja wa Ulaya akasema, kwa sababu nimekosa Prix Nobel ya amani, mawazo yangu haiko tu kwa amani tu, mawazo yangu pia ni kwa ajili ya intérêt ya Amerika kwanza. Kwa hiyo yeyote mwenye atakuwa nagusa ku intérêt ya Etazini, basi hule mimi nitapiga bila huruma. Kumbuka Marekani na Kongo walisaini mikataba. Unaona bwana, Marekani na Kongo tulisinye mikataba. Marekani ikasema itawekeza mabilioni ya dola Kongo, ikaomba project 10 zianze kufanyiwa kazi za maendeleo, ili Marekani naye akuwe na vuna madini kutoka kwetu anabeba kwake. Sasa kama waasi magaidi wanazuia yale mambo yasifanyike, unaona watabaki salama kweli? Ni lazima waondoke. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea muda wowote sasa hivi ambavyo tunazungumza, kuanzia regime ya Kigali mpaka kundi la M23. Hiyo baba ni kutoka Marekani, na kama unavyojua Marekani waga hapingwi. Naombaga mara mingi bwana, chezea nchi nyingine yote lakini usitie blage na Etazini. Etazini anakuwa saa mwenye akuoni hivi. Saa mwenye akuoni. Iko tu anakuonea kwa mbali, anakuangalia kwa mbali, saa mwenye akuoni. Lakini akisema seme akutie mkono, hautatoka salama. Hautoki salama. Na nafikiri mliona pia Blackwater Uvira. Amkuona ba Amerika biko na FARDC. Si mliona? Ehe. Hiyo ni sinyali kwanza moja hiyo. Ba Amerika biko na FARDC Uvira. Tuliwaona. Hiyo ni signal ya kwanza. Haya, ngojeni ya pili.
Bazungu yetu vale. Haiko MONUSCO.
Na kuletea kwanza bilan provisoire ya vyote ambavyo M23 ilifanya muvile ya Uvira, machafuko yote. Kabla ya kusikiliza hizi maujumbe zote tutasikiza kwa pamoja, na ndio tutakuwa tunaenda kumalizia kipindi chetu hivi. M23 AFC waliweza kuiba kamio 98 muvile ya Uvira za wowo, 270, 227 kamio za benben, wakaiba tani 48,000 za gudro, wakaiba bajaji 1260, wakaiba moto 3545 muvile Uvira. Acha matelefoni za watu manyumba, achana na mabiporo mu manyumba za watu, achana na nguo mu manyumba za watu. Hayo ndo maafa ambayo M23 ilifanya. Watu zaidi ya 2000 ndo walikufa mu mikono ya M23 muvile ya Uvira. Hiyo hapo ingali bilan provisoire muvile ya Uvira. So tusikilize Justin Bitakwira, tumsikilize Andre ya Dunia, tusikilize pia Seki wa Obwela akimjibu umpumbavu Asambwa Huseni. Mengine tukutanane majira ya saa 12 jioni. Bye bye.
Nashukuru sana ndugu yangu wewe kunitumia audio ya Asambwa Huseni. Asambwa Huseni hakuwake ambassadeur de la paix. Utakuwa ambassadeur haukusomaka. Ya kwanza anasema hivi, anapongeza sana Jean-Jacques Elakano kwa kutoa message zenye hazina na ubaguzi, anapongeza sana.
Anapongeza gouverneur kwa kutoa message zenye hazina za ubaguzi, ni vizuri sana. Anaenda kucondamner Muhivwa, anatangaza amani tena, baadaye anaenda kamata bunduki. Anakuja kusema maneno yake kwamba wazalendo na watu yote hapo Uvira musifurahi, kwani M23 jeshi la ukombozi yake itakuya tena Uvira. Anakuja kutuambia na anaongea vingi sana, na anaongea kwamba waliona video ziko na zagaa sana, nyumba za Banyamulenge kuvunjiwa, na akashangaa na kucheka cheko ile juu aligonjwa katibe. Anacheka kacheko kake kale ni kacheko ka ironi, aseme aliona Mheshimiwa William bana mupakala bunga, usizanie kama ni Bertrand Bisimwa na aba bakafiri benye uko nabo benye banachezaka ku madiskuru. William hawezi pakaliwa bunga. Sasa naenda kukujibia kidogo ndugu yangu Asambwa Huseni. Utaniambia kwanza wewe mwile Armée Révolutionnaire M23 unakuwaka nani na uko nani mule mu M23? Ya pili utaniambia kama armée ni ya revolution, uambie bakongomani wote aseme hii goudron ilikuwa Uvira tunaipeleka kwabo na Asambwa Huseni, ilienda wapi? Na magari na mangombe za Bafulero za Muplene zilienda wapi? Weye wa armée ya revolution. Lakini aujue kama hata Munyarwanda huko natumika naye anakujua. Hizi zote pla hapa Uvira hapa. Na kama M23 haikukunywa mai, shiwe Asambwa Huseni ulikuwa unaleta mapla biko murenio na balienda huku na batafanya hivi. Shi ulikuwa unaambia bandugu yako tuko murenio hivi na ni renio ambao tunataka bomoa pale, na bandugu yako banatuambia na pale pale tuna telegide drone. Asambwa Huseni ndio ulikuwa unaongea na ndugu zako, unatajitia mtakatifu, unasema aseme mutarudia Uvira. Nani anakukatalia usirudie? Kama muko wanaume simrudie Uvira. Mingine yote muishaka rudia hayo. We Asambwa Huseni we. Mingine yote ulishaka irudia. Mimi nisekiwa watu wa ungumiliwa. Ulitumaka ingine audio yako. Unakuja kusema kwamba sekiwa watu waiko wapi? Anakimbia. Ulikuwa unapenda nikimbilie wapi? Sitakimbilia Kongo. Na we M23 hivi nakimbia. Uko wapi? Useme kwenye uko. Mimi niko Uvira. Nilirudia Uvira. Na wewe uko wapi? Useme kwenye uko. Ndugu yangu, hiyo siasa uko naingia nayo hii. Na hii siasa uko nayo. Kwanza uko nalala njala. Hata uambie batu secret za M23, wewe Asambwa Huseni njo uko unaongea kubanduku yako na benye unaongeaka nabo. Na bale sasa njo banaambia si bazalendo. Asambwa Huseni anasema biko parti fulani na renyo hii bataingia njo itakuwa ni ya kubomoa Fizi. Okay, sawa, unasema kwamba binye mutakuya sasa itakuwa safari mpaka Kalemi. Okay, sawa. Kwa hakuna njia ya kufika Lubumbashi. Si Kisangani iko hako. Kisangani iko hako na mutaenda mpaka Kinshasa. Mutakomboa nini? Akili yako ni ya mufupi kulingana na bufupi yako. Ulikuwa Uvira ukasema hivi tunaingia Murenyo. Kutoka Muirenyo hii tutabapiga mpaka kusimamia Mutambala. Muliendaka wapi? Mweye mulipigwa na kuacha mamaiti bila kulokota hata maiti moya. Pengine au kuendaka ubaulize gisi balipigwa makobola. Gisi balipigwa makobola kwenye unajua weye au kulokotaka hata maiti moya. Na mukuye hivi tuko naenda na songa, na usifikirie pale kwenye unasimama pale kama hatutafika pale. Ukumbuke kwamba tout doit changer et tout va changer. Et ça a été déjà changé.
Na tuko na furahi sana gisi ungali unaongeongea ili utuambie ambie zingine secret. Drone tuisha kuwa na kamikaze na ya yulu ya kamikaze iko wewe peke unajua, si munakimbia drone zetu, na mulijua kama siku yenye mutapigwa ni lundi na mukakimbia, si mulijuaka information na kulikuwaka basutwa ikote sita bataya tu isa njo alibaponyeshaka juu ilikuwa attaque générale, weye aungelitoka pale Asambwa Hussein. Asante sana, ujue hivi bunaingiaka na bunakucha vile uko nasema vile utabilipaka na mu M23 unijibie kama unakuwaka nani.
Wa baba, wa mama, vijana wa Kongo nzima, Kivu yote kubwa, Kivu ya Kusini, na wababa na wamama wakaaji wa Uvira ville na wakaaji wa Uvira territoire. Tumekwisha kupitisha mwezi na siku, Uvira imeanguka katika mikono ya waasi kutoka Rwanda, wakisindikizwa na wandugu wa Kongomani wa kina Nanga na wengine, sitawataja majina wale wa ndugu zangu wa Uvira wenyewe walikuwa kifua juu, sitawataja majina hapo, naweza kuwapatia kama vile ni washujaa, ijapo hiyo nafasi yao ni kwa shetani. Alafu jana na leo asubuhi miujiza ya Mungu imefanyika, wale waasi wakajiretireka ndani ya mji wa Uvira. Walijiretirer mu ville, hawakujiretirer mu territoire. Mshangao seke hii siku tatu zimepita, wale watu wameiba vitu vyote kutoka Uvira ikipelekwa Rwanda, na wale Wakongomani, vifaraga vya Wakongomani vinajua kama mali yao ya Kongo iko inaenda njo Rwanda. Hii vita ikiisha, nawaza wengi wasipokufa ndani ya vita, nafasi yao haiko tena Mkongo, watatafuta nchi ingine ya kuishi. Huko hata washefu kutimi wanajulikana vizuri sana, wameingia ngambo ya wadui, wanajulikana. Kuko wandugu wa notable waliitisha makabila zao, kabila kwetu ni Dokla, eti mtoto wao ameingia ndani ya Uvira, kuja na Banyarwanda kuya kuoccuper Uvira, baende kumpokea kwa shangwe, wamekuja kulibérer Uvira. Sasa bahati nzuri wale watu wamerudi kwa miujiza Mungu. Na leo asubuhi kulitoka kikundi cha watu wa vijana, hatujui wametoka wapi, balipiller karibu mashirika zote za serikali, OCC, DGDA, DGI, OGEFREM na kwangu pia wameiba vyote na kubomoa nyumba, kutoa manjanja, tutajenga vingine. Message yangu ya kuambia watu ni kusema ya kwamba tufanye hangi, tusikuje kuanguka katika mtego wa adui. Mtego wa adui ulikuwa mingi sana. Hapa juzi juzi mlisikia watu ya M23 penye bangali wanajiona sema nabo ni wazalendo, banatapanya habari ya bongo eti kuko 14 millions ya dola balitumia wazalendo ikakuliwa. Ministère ya défense ilitosha 12 millions, ministère ya présidence ikatosha 2 millions 200 mille kusudi wavunje mioyo ya wazalendo. Hiyo kwa hakika ni namna ya adui kwanza kuwachonganisha mwepeke kwa mwepeke, musipigane tena, wamewaiba hela. Hiyo hela haikuonekanaka na haikuwaki. Donc shetani aliingilia wenzetu, balikuwa nafaa nguvu yote kusudi bakongomani tafute fasi ya kwenda. Sasa hivi FARDC na wazalendo wameingia Uvira kwa shangwe kubwa sana. Naomba wadugu zangu wajue ya kwamba wakati Uvira ilianguka, benye balileta kifua yulu wa kwanza ilikuwa ni Bafuliru. Sitabatai me banajulikana bote.
Wakaungwa mkono na washefu coutumier, au fulani anakuwa maire, mwingine maire adjoint, huyu anakuwa bourgmestre, tunabajua. Sasa tukia kugeuza kama ni kabila moya tu au ni communauté moya tu njo yenye ilifanya maovu Muvira, eti yo Banyamulenge mtoke hapa. Bamai mai Wazalendo na FARDC walikaa ndani ya Uvira muda wa miezi 9. Hakuna mtu aligusa kwa hiyo kabila. Hakuna hata mtu mmoja. Sasa tunasikia sisi waliwaambia twende Rwanda, hapana. Kwa Bafuliru kulikuwa ba complice. Certainement na kuli Banyamulenge kulikuwa ba complice. Mais Bafuliru wote habiko ba complice. Donc Banyamulenge wote habiko ba complice. Mwenye anajulikana kama no, na mimi nilitosha nguo ya kisivili, nikavala jeshi, niko M23, tafuta fasi ya kwenda. Mais kama wewe habikuangalii, unakimbilia mwingine, rudi Uvira. Utakaa kimya, utakaa kama kawaida. Yaani message yangu ni kuambia tuprofite na ka occasion, tusiende tena kuchechua ngambo ya kwa shetani, tumekuangalia kama tunaenda ngambo ya malaika kusudi amani irudie. Tufanye reconciliation, tujitie si wote pamoja, amani irudie katika Kongo yote, batoke na Kiliba na Sange na Luvungi barudie Rwanda, kisha Bukavu iturudilie, Goma iturudilie, amani itarudia, kisha ndio tunafanya maendeleo ya nchi. Faut kumwencourager président wa République Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa hii hatua. Tunafikiri ya kwamba ile diplomatie wanaita agissante ni tunda lake, mtu hawezi kataa, na Mungu atatusaidia. Kwa wale wote wenye waliunga Rwanda shetani mkono kwa ajili ya kubomoa Kongo, kuko mwimbaji mwao wa Mungu anamuita Frere Patrice alisemaka, tribunal ya Mungu itafanyika siku moja, kama ni hapa duniani, kama ni mbinguni, wajijue. Asante.